Mtazamaji, tunarejelea taarifa ya Seth Olale kuhusiana na kukamatwa kwa mbunge wa Tiaty William Kamket anayehusishwa na uchochezi kule Kapedo.
Siku moja baada ya kukosoa operesheni ya vitengo mbalimbali vya usalama nchini katika eneo la mzozo la Kapedo, mbunge wa Tiaty William Kamket alikamatwa na maafisa wa kitengo maalum DCI saa 4:30 asubuhi katika eneo la Lang'ata jijini Nairobi. Alisafirishwa moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Kileleshwa na kuzuiliwa kwa muda wa saa 6 kwa madai kwamba anahusika na mzozo wa kiusalama ulioko katika eneo la Kapedo na ambao ulizorota zaidi kufuatia kuuawa kwa naibu komanda wa kitengo cha GSU Jumapili iliyopita. Kamket ambaye aliachiliwa kwa dhamana huru ya polisi ameamuriwa kujisalimisha katika afisi za upelelezi DCI mjini Nakuru Ijumaa hii, ambapo atatakiwa kuandikisha taarifa kuhusiana na mzozo wa ardhi na mifugo eneo la Kapedo.
We condemn in the strongest terms possible the lawlessness and mayhem going on in Kapedo, including the taking away of lives of both civilians and security officers. These extrajudicial killings going on must stop. We appeal for restraint, sanity, and dialogue in Kapedo.
The facts are not clear because even the officers seem to be trying to, it is a fishing expedition. They are not certain what they really want. They are not certain what they are looking for. They are not certain what exactly they wanted from him.
Mbunge William Kamket ni kiongozi wa kwanza wa kisiasa kukamatwa na kuhojiwa kuhusu hali ya usalama katika eneo la Kapedo, huku waziri wa usalama Fred Matiang'i akiona kwamba yeyote ambaye anahusika na uhalifu katika eneo la Kapedo atachukuliwa hatua.
Is funded. We are in hot pursuit of certain people, including leaders.
Hayo yakijiri katika eneo la Chemolingot, tulifika kijijini Emining kukutana na familia ya mwenda zake Paul Kosgei. Kosgei ni mmoja wa watu 6 waliouawa katika eneo la Arabal siku moja baada ya operesheni ya polisi kuanza Kapedo. Nyumbani kwake wingu la simanzi linatanda, huku wake zake wawili wakifuta machozi ya huzuni.
We have a lot of questions that no one can answer us. Niko na watoto wanatoka shule saizi. And I'm just praying God to give me strength because of them. It's really painful.
Wanadai alishikwa na polisi waliokuwa na mavazi ya raia na kuuawa kikatili. Seth Olale, NTV.